Wanadhani ya si bongo lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asalameikum. Asalamikum.
Kumbe kuomoka ni bidii yako. Sasa usipatikane na makosa ukasema ni shetani, ako busy anatafuta rent nani.
God have mercy upon us.
Najua kuna watu wanafikiria kuchanga, wazuieni. Mwacheni shetani naye ateseke. For once Wakristo na Waislamu tunasema kumbe shida ni ile ile. Iko pia ile upande mwingine.
How do you say that?
Ai, nayo hivi imebidi nimeingia nikicheka. Hadi Illuminati hawalipi ushuru. Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia Illuminati ofisi. Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati ofisi. Illuminati. Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati ofisi. Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na dogo. Wewe mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi. Mbona?
Yani hii serikali yani imetax mpaka shetani, ina tax mpaka shetani. Nairobi County shuts down Freemason. Yani watu wa Nairobi County amuogopi kukutwa na mashaito usiku. Munawafungia kanisa, munawafungia madhabahu. Yani imeshindwa kulipa 19 million. Shaito pia anasotaga. Hii, ati brother, nikakinuka nitaenda tu huku kwa Freemasons. Yani pia hawana do. Hawana do. Mumefunga hekalu. Mumefunga hekalu. Yani pia shaitani, yani mumetax, muna tax mpaka mashaito. Nimechoka. Ai, nimechoka.
You know when they say on the internet, fear Kenyans. You know, fear Kenyans. This is one of those moments I'm like, enyewe. Yani mpaka tumeendea Freemasons. Leteni pesa zetu. Comments have been saying, we, huku ndo tulikuwa tunafaa kwenda kuomoka. Somebody even said, yani shetani ndo anaendewa. Yani wa Kenya, it's only in Kenya, hata shetani anaendewa. This is not how the devil looks. This is how the devil looks. Yeah, as per the Bible, he's a beautiful being. If truly the activities that happen there are demonic, like, Luciferian and all that, you expect the devil to be honest and pay your land rate. Mutaendelea kungoja.
Vasco Danganya ameaffect uchumi hivi mpaka shetani anasota. The devil has run out of riches. The devil tempted Jesus akamwambia, hey, gave, kuna venye ukinifanyia hivi nitakupatia dunia mzima. Huko kwa shetani hakuna dunia mzima. Excuse me, excuse me, what the fuck is going on? Shetani ameishiwa. Something is amiss. Ama amechukua za shetani. Ama za shetani zimeenda. I just want to know. Juu.
Watanzania tuliwaambia hamwezi shindana na Wakenya. Saa hii sisi kama Wakenya tumefungia Freemason gate ya kuabudu. Saa hii Freemason hawawezi kuabudu kwa nini? Kwa sababu hawajatulipa deni. Tunataka deni, tumefungia mashaitani gate, mashaitani hawawezi endelea kuabudu. Sasa hebu tuambieni Watanzania, nyinyi mnaweza fungia shaitani gate? Kenya kuna Kenya hatuwezi fanya. Sasa hii tumefungia shaitani gate.
Mpaka tukawafungia juu wako na 19 million Kenyan shillings zetu hawajatulipa. Kwa hivyo tumeenda tukawafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi fanya chochote. Lakini Watanzania tunawaambia msishindane na sisi, nyinyi mnajaribu kushindana na sisi. Nyinyi mnaweza enda mfungie shetani gate. Sisi tumefungia shetani gate. Shaitani tumewafungia gate, hawezi abudu, hawezi endelea kuabudu. Nakwambia sisi Wakenya tumebobea. Sasa pale tumefika, tumeenda level nyingine nakwambia. Tumewafungia mpaka walipe deni, ndio tumewafungia tena. Sasa tumewafungia kabisa mpaka walipe deni. Tunataka deni yetu yani.
Kina nani hao?
Wako na deni, na vile naonanga ni kama wale watu wanakuanga hapo ni wadosi. Wewe umeshawahi kuona jioni jioni magari ambayo zinaingianga hapo?
Wapi?
Magari ambayo zinaingia hapo Luchivya, zile ambayo munaitanga fuel guzzlers.
Eh.
Fuel guzzlers. Zikiingia hapo ndani hapo hiyo barabara karibu hapo barabara ya inaitwaje, Processional Way.
Yes.
Karibu hapo na Processional Way. Unanisikia vizuri?
Eh.
Hapo karibu na New Stanley.
Aha.
Magari ni New Stanley.
Ah, ah, ni Serena.
Serena, hapo Serena, barabara hapo Serena.
Ehe. Yes.
Umeshawahi kuona magari ambazo zinaingiaga hapo Luchivya?
Nzito nzito.
Mimi najuanga hiyo society ni ya wadosi. Ni ya wadosi. That is why they are very secretive.
Ndio.
Wamefungiwa kwa sababu ya 19 million land rate.
Wewe unazungumzia juu ya Freemasons.
Freemason Luchivya.
Eh, eh.
Wamefungiwa na kanjo. Oh, unacheka.
Ati deni ya pesa ngapi?
19 million.
Only.
19 million Freemason mnafungiwa nyumba, mnafungiwa hall kwa sababu ya 19 million. My goodness, na vile mimi naonanga pale is not just for anybody. Ati oh, Luchivya ameenda hapo ati ameingia.
Yes.
Ah ah.
It's a closed society.
It is a closed secret, what secret society.
Society, yes.
Usifikiri tu any Tom, Dick and Harry anaweza tu kuamua tu ati anaingia hapa ati akina Masde na akina Jalango hawa wenye wanakunywa chai ya 20 bob hapa KBC ati wanaweza kuingia hapo.
Unakuwa member.
Eh? Ni ya the who's is who's.
Who is who?
Akina Ambrose Rachier ndio wanaingia pale Luchivya.
Rachel, yes. Chairman ya Gor Mahia.
Chairman ya Gor Mahia.
Yes.
Akina yule bwana ya Emmy Kosgei. Bwana ya Emmy Kosgei yule mna Nigeria. Anaitwa nani? Anselm Madubuko. Hao ndio watu ambao walikuwa, hao ndio members ambayo ninaingia pale kwa Yeni alisema alitoka.
Hao ndio members.
Lakini now I'm just telling you the powerfulness, the type of people ambayo wako kwa Freemason.
The type, the type. Yes.
Unafungiwa nyumba kwa sababu ya 19 million land rates. Ah, wacheni hizo bwana. Ah, lipeni land rate. Ai, Freemason lipeni land 19 million.
Na sasa watu wengine tumekuwa tukitamani tunataka kujoin hiyo Freemason.
Awesi, awesi, you are not the type.
Tunataka kujoin, tumekuwa tukitamani tunataka kujoin juu tunajua huko ndio unaenda unapata utajiri na wameshindwa kulipa 19 million.
Hapa wakubali watu wa Githurai. Watu wa Githurai hawako kwa Freemason.
Members of the Grand Lodge of East Africa Freemason Hall have been locked out of their worship center for failing to pay land rates amounting to 19.2 million shillings. In an operation led by top Nairobi County officials, the property was put under the management of the county treasury until the money is cleared. In another separate operation, 100 families in Ngara Estate were evicted from their houses over rent arrears amounting to millions of shillings, as Governor Johnson Sakaja's administration holds that the operation will continue until 50 billion Kenya shillings owed to the county is recovered. Here is Gatete Njoroge.
Tenants of New Ngara Estate in Nairobi woke up to depressing news amidst the morning chilly weather in the city. A crackdown by Nairobi County government on rent defaulters saw county officials land in the estate, armed with a paper with records showing how much each tenant owes the county. Officials directed youths accompanying them to get into the houses and remove all valuables as they cleared the houses amidst cries from the shaken tenants. At the parking lot, another group was busy loading the items inside a county lorry. Calls for a grace period fell on deaf ears.
So kuna ule reconciliation yake haina receipt, ama ule mwingine ameifanya lakini itauploadiwa kwa system. So my intervention was, can we reconcile? Ule anasema zake ni hizi na county inasema hizi mwanzo.
A meeting should be held between the authorities and the Homeowners Association here so that they can pave a way forward that can be dealt with with dignity. People's items are being thrown outside the balconies, and it's very unfortunate.
From New Ngara, the team headed straight to Old Ngara. Here, The youths are captured on video breaking into homes as they carry out the operation. Unfortunately, the owner of this house was not at home at the time.
You can see houses like these ones, they were broken into. The kids are still in school. The owner is so traumatized to even come to this estate. And this is despite that I took him to their office, to telling them that there is a waiver.
The crackdown on defaulters continued with county officials in their effort to seal the revenue gap, trained their guns at Freemasons Hall. Led by County Health Executive Member Susan Silantoi, the team closed the Grand Lodge of East Africa Freemasons Hall over outstanding land rates of 19.2 million shillings.
We need everybody to pay their fair share. You cannot have drainage in Kilimani blocked that is being cleared with resources that are being collected from a mama mboga who lives in Mukuru.
Where the landowner refuses to comply with the rates, we will actually be collecting rent directly from the tenants.
The premises is now under the county government as they wait for the trustees to pay before accessing and using the facility. With the Nairobi County government out to recover over 50 billion shillings owed by defaulters, the operation has moved from estates to buildings and now to Freemasons Hall.
Watakueleza Wakenya uchumi mbaya hadi shetani anasota kusota. Serikali ya kaunti ya Nairobi imelifunga hekalu la dhehebu la Freemason hapa jijini Nairobi, kisa na maana deni. Hawalipi kodi Freemason.
Hadi Illuminati hawalipi ushuru. Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia Illuminati office. Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati office. Illuminati. Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati office. Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na dogo. Wewe mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi. Mbona?
Chairman. Yeah. Chairman. The devil's agent. Ni kweli nimeona kwa nini umefunga kanisa?
Venye umeona ni hivyo.
Ah, Hamwezi funga.
Imefungwa.
Juzi mmenituma Jamaica nimeleta kuku ya blue. Mnafungaje?
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza babe. Unaona? Hiyo kitu isitume uokoke.
Na ni nini imehappen? Ni nani amekula rent?
Tunachunguza, tunachunguza.
Tumia hata hizo nguvu za giza mjue ni nani.
Tunajua, lakini we will bounce back. Umesikia?
Okay. Alafu si ni connect hata na Devo, ni bonge na Devo tujue vile tutasaidiana.
Devo haijafika hiyo kiwango, utatufikia sisi wakubwa. We will bounce back, we will bounce back. Usiokoke. Hiyo kitu isitume uokoke, tunarudi form.
The devil is a liar.
Freemasons wamefungiwa their hall yenye walikuwa wanafanya their church services at. Na niko zile za, what do you mean Freemasons wamefungiwa church? Juu apparently walikuwa wameshindwa kulipa rent yao yenye ilikuwa iko overdue, ilikuwa ishafika kitu kama 19 point something million Kenya shillings. Niko zile za, ai, hapa si ndio pali penye watu wanaenda kutafuta njia za mkato za kupata pesa. Sasa kama kwa njia za mkato za kupata pesa, pesa yenyewe haiko, je sisi watu wa kawaida? Na nimeishi kukuwa nikimake joke yenye hata Santa kama angekuwa na exist Kenya, angekuwa anatuitisha mchango ya kutuletea hizo gift, because bro, economy ya Kenya, ah, yeah, it's stifling everyone out. So by them ni follow Instagram, najiita Abdul Nyakundi. But economy ya Kenya is stifling people out vibaya sana. Watu wamewekwa on chokehold na economy ya Kenya because ka Freemasons wanafungiwa, who are you? Who are you? Either way, ni hiyo tu.
Wah, yani hata shetani ana pesa ya rent. Like Kenya it's bad mpaka shetani ana default kulipa rent mpaka inafika 50, 17 million. I hope caretaker wangu ameona. Like it's not even me. This is not even physical. It's a spiritual fight. Even the devil cannot manage. Even the devil has lost. Na watu wanaenda wanafunga kanisa ndani ya shetani. Kwani mliacha kuota? Like hiyo nayo imenipata. Hiyo imenipata off guard. For real, that one has gotten me off guard. Yani hata una guts, unaenda unalock, unaongezea kifuli kwa kifuli ya shetani.
Najua kanisa ya Freemason ya Tao sasa imefungwa. But wenye walikuwa wanataka kujoin msishtuke, Yesu washtue.
Kuna branches zetu tunataka kufungua kadhaa, tuna discuss hapa na my friends. So registration is still ongoing. DM tu bei hatuwezi kosana. Tunafungua branches.
Lakini sasa wacha tuseme ukweli, yaani hata watu wa Freemason wamefungiwa nyumba juu wameshindwa kulipa land rates. Yaani hata Freemason wanakosa pesa, alafu mimi unaniambia niko na deni yako nikulipe, na Illuminati hawana pesa. Watu tunajua ukiingia huko unaoza kwa sababu ya pesa, wanafungiwa nyumba juu hawana pesa, alafu mimi unanidai. Yaani kusema ukweli, hii regime kweli hii. Yaani Ruto amefanya hadi shetani ya sote. Enyewe Ruto amefanya hadi shetani amesota. Shetani ni bro. Hata shetani anatafuta Mungu. Sasa anasema sasa wachana na hiyo maneno ingine yote, anatafuta Mungu. Ni kubaya. Shetani hana kitu. Unajua, mimi najua ukiingia Illuminati ni gari kubwa, nyumba kubwa na manguo na kila kitu, wallet ni kufura. Eh? Lakini sasa kitu najiuliza, Shetani amefungiwa nyumba, walimfungia ndani ama ako pamoja na sisi huko? Ama amefungiwa, kama amefungiwa ndani ni sawa, lakini kama huyo shetani ako nje, ati ako na sisi huku, tafadhali tutengeneze WhatsApp group, tumuchangie hiyo nyumba ifunguliwe, arudi kwake. Kwa sababu pia ujue kama shetani ako na sisi sasa huku kwa mtaa, hatuko safe. Kama shetani ako na sisi hatuko safe. Ndio maana mi huambia watu usiwahi jidharau, usiwahi jidharau, jiheshimu. Hiyo kazi ndogo unafanya, jiheshimu, kwa sababu kama shetani mwenyewe amesota, shetani amesota, amefungiwa nyumba, hawezi lala. Wewe ni nani? Enyewe wacha tu usiseme ukweli. Enyewe hata shetani amesema ni one term, one term, one term. Hakuna kumi bila break. One term imekuwa imedhihirishwa. Mkikasirisha hata shetani, mumekasirisha shetani. Yaani Illuminati hawana pesa, Freemason hawana pesa, na wao ndio wenye pesa, eh? Hawana hii regime kweli. Hii regime ya Ruto. Hey, ya nani ni kubaya. Shetani anaweza kuwa kwa pamoja na sisi. Tafadhali tumchangie arudi kwa nyumba yake. Ya nani? Freemason. Ai. Ni kunoma.
What Wakili is saying, that is the way the law says.
You agree to it. You've taken your time to...
I agree to it. Yes, I've read it.
Actually, we have done this mathematics here.
This, you're convinced?
Yeah.
Yes, because in is a specific period of time.
Yeah. What?
Okay.
In. So in the fifth year, it says here, section 136(2)(a), being the second Tuesday in August in every fifth year. In Every fifth. It's not at the end of you finish 5 years and
The fifth year.
Okay.
then you now do an election. It says in the second Tuesday.
Okay. Within.
So the fifth year is between, we were doing our calculations here, 9th of August 2026 to 8th of August 2027.
Uh-huh. Uh-huh.
That is the fifth year.
And you want to say that the last day of the fifth year cannot be in that?
No, but it's specific.
Uh-huh.
The first, second Tuesday
Second Tuesday
Second Tuesday.
of August.
in August.
Uh-huh. All right.
So
So this one falls on 2026.
Yes.
that's correct. You see, because the fifth year runs, it's not the January, it's not a calendar year,
Just, uh-huh. Mm-hmm.
Yeah.
January to December.
Yeah. Mm-hmm.
It cuts across August 26th to August 27th.
Okay. Mm-hmm.
So within there, that is the fifth year. So within, and if we understand the meaning of the term in, it is in that time of between that August to the other August of 2027 is when the election must take place.
Mm-hmm. Okay.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you.
That's true.
Very well. You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by the You are fighting with the children of the nation.
But you're fighting with children. Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man.
But you see,
Say it with your chest. Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically.
Okay.
How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people, and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in William Ruto administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya.
And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full. If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies. For that poor man in Sindo, that man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover.
$430,000.
$180,000.
Lexus LX 600.
$300,000.
$150,000.
LC 300.
$200,000.
$100,000.
Toyota Fortuner.
$80,000.
$35,000.
Prado 250.
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire! Finish him.
Matiang'i has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. Yeah. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime, the Jubilee regime that put this country in extreme crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, Ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, trouble na bomb, na bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.